Wayajuzu lilmar'ati, na inafaa kwa huyu mwanamke antatasaddaka min maliha, atoe sadaka kutoka kwenye mali yake yeye mwenyewe, duna idhini zaujiha, basi na ruhusa ya mumewe. Mfano, mke ulomuoa kwao mashallah zipo, na maanisha ya kwamba kuna fedha, kuna uwezo, akaona familia yako ni hohe hahe pakavu, hakuna kitu, na yeye kwa uwezo upo, hajakatazwa yule mwanamke kufanya ihsan, kufanya wema, kuifanyia familia ya mume wake. Kama hawana nyumba, ana uwezo akaamua kuijenga nyumba, akawaambia wazazi, nyumba ndiyo hii, naomba muishi, nyinyi ni wazazi wangu. Hajakatazwa na wala mume akasema uoni mimi nitaonekana sina maana bwana, mimi ndo natakiwa mpigane mpaka niwajengee. Utawajengea lini we mshahara wako 15,000? Wakati mwanamke kwao kuna uwezo, wasaidiwa wewe, kisha waleta mambo ya ajabu ajabu. Mwanamke kama uwezo anao, katika ihsan, katika wema, anatakiwa afanyie familia ya mume wake, wajengee nyumba, wafungulie biashara, angalau zitapungua pia zile safari saa zote kuja kwa mwana wao, baba tusaidie kitu, baba tusaidie kitu, kwa sababu kumsaidia mtu kumtoa kwenye matatizo sio kila siku akija umpe 200, umpe 200. Mtafutie kitu ambacho kitafanya zitoke pesa, asikuombe pesa. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ni madhehebu ya maulamaa wote. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq Libni Nujaimi, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 14. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaj Libni Hajar al-Haytami, kitabu nambari 5 ukurasa 169. Nenda kwenye kitabu Al-Furuu Libni Muflih, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 18. Wadalilu ala dhalik, dalili juu ya hilo, an Zainaba, kutoka kwa Zainab imraati Abdillah radhiyallahu anha qalat, ambaye ni mke wa Abdillah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kuntu fil masjidi, nilikuwa nipo msikitini, faraaitu nabiya sallallahu alayhi wasallam, nikamuona Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Faqala, Mtume akasema, tasaddaqna, nyinyi wanawake toweni sadaka, walau min huliyikunna, hata kama sadaka hizo ni za vipuli vyenu mnavyovaa, toweni sadaka kwa ajili ya Allah. Mtume anawaambia wanawake hao. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1466, Muslim kaipokea kwa nambari 1000. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi hii. Amarahunna bisadaqa, Mtume aliwaamrisha wanawake hao watoe sadaka. Walam yashtarit fi dhalika idhna zauji, wala hakuweka sharti katika hilo wanawake wale sharti kutoa sadaka eti waombe ruhusa kwa waume zao. Mtume hakuweka sharti hilo. Kwa hiyo kama mwanamke yuko na uwezo, yuko na fedha na anahitaji kuisaidia familia ya mume wake, anatakiwa asaidie. Hata mume akasema bwana utandharaulisha mimi, hakuna kitu kama hicho, mwambie hapana, wale pia ni wazazi wangu, ninajihisi vibaya tunapokwenda kuisalimia familia yako, alafu tunakwenda kulala mahala ambapo sio pazuri. Hapana, lazima niijengee nyumba, niipe makazi yaliyokuwa bora. Unasaidiwa shekhe, saidika ndugu yangu. Maneno haya ndugu yangu utayapata kwenye Sharhu Sahihi al-Bukhari Libni Battal ukurasa 108, lakini ni kitabu nambari 7. Wa fi riwayatin ukhra, nisimame katika riwaya hii. Katika riwaya nyingine ya hadithi, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kharaja yauma adha au fitri, alitoka kwa ajili ya kwenda kuswali, ima ni swala Ya ile idi ya kuchinja au idi baada ya Ramadhani. Fasalla rakaataini, Mtume akaswali rakaa mbili zaidi. Lam yusalli qablaha wala ba'daha, hakuswali Mtume kablia wala baadia ya swala ya Idi. Ndiyo maana nasema swala ya Idi haina sunna ya kablia wala haina sunna ya baadia. Leo utakuta mtu anakwenda kiwanjani pale, Allahu akbar. Umeambiwa ukifika pale kaa, vuta takbira shekhe. Imamu akishakuja pale, haya simameni mswali. Baada ya swala imamu atoe khutba, baada ya hapo kila mmoja atawanyike. Lakini leo amkuta mtu Allahu akbar, tumwambia shekhe bana, kuna sunna shekhe. Shekhe mmezidi. Ni sheria shekhe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwenye swala ile ya Idi aliswali rakaa mbili peke yake zaidi, hakuna kablia wala hakuna baadia. Thumma ata nisaa, kisha akawajia wanawake Mtume, wa maahu Bilalun, hapo akiwa pamoja na sahaba wake Bilal. Faamarahunna bisadaqa, Mtume akawaamrisha watoe sadaqa wale wanawake. Fajaalat almar'atu, ikawa mwanamke tulki khursaha wa tulki sikhabaha, anatoa mikufu yake sadaka na anatoa bangili zake za dhahabu sadaka. Angalia Sheikh, Mtume alipoambia toeni sadaka, wanawake ikawa wanachangamka pale, yule anatoa mikufu ya dhahabu, yule anatoa bangili za dhahabu za fedha, mtu anatoa sadaka vitu vyake. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 884. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1159. Wajhu dalala, muongozo wa dalili katika hadithi. Annahunna tasaddaqna, hakika wanawake hawa walitoa sadaka. Faqabila sallallahu alayhi wasallama sadaqahunna, Mtume akazikubali sadaka zao. Walam yasal walam yastafsil, Mtume hakuuliza swali wala hakuhitaji maelezo zaidi. Walam yadhkur lahunna aya shartin, na wala hakuwatajia sharti lolote. Yani hizi sadaka kabla hamjatoa kawashaurini waume zenu ili ndo mtoe sadaka. Hapana, ikiwa ni cha mwanamke mwenyewe atoe sadaka, wala mume hafai kumuuliza. Lakini katika ule wema tu mwanamke labda akasema, mume wangu we, hapa nina vijishilingi fulani, alikuwa anataka kuvitoa sadaka katika nyumba fulani ya mayatima. Haina shida, msijifanye basi sisi ngasaidia mimi katika matatizo yangu, kwani hakukuona yeye? Mwacha katoe sadaka mwenyewe. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni ibn Qudama, kitabu nambari 4 ukurasa 349.